At the Milimani Law Courts in Nairobi.
Thank you, Chris. And the president seems to have responded to what the lawyers are asking. He says the three arms of government have agreed to work together to tame corruption in their ranks. The executive, the legislature, and the judiciary, he said, would use a whole-of-government approach to achieve the objective of eradicating the vice. Speaking during the opening of the Gilgil Technical and Vocational College in Nakuru County, President William Ruto stressed that corruption, incompetence, and vested interest are undermining the country's development.
As the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu maendeleo ya Kenya, wanaturudisha nyuma. Na ndio sababu tumeketi chini jana, tumekubaliana ya kwamba sisi wote kama serikali, wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary. Tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi, tuondoe ufisadi katika taifa letu la Kenya, ndio Kenya iweze kusonga mbele.